Kwa sasa wewe ni maskini. Tena kapuku tu. Siwezi kupata chochote kutoka kwako.
Unamaanisha nini mwanasheria?
Unataka kujua namaanisha nini? Namaanisha kwa sasa hauna faida yoyote katika maisha yangu. Sasa basi, nahitaji mtoke kwangu. Na itanipendezesha zaidi nisiposikia hata harufu yenu ndani kwangu.
Teso la ndoa. Teso. Teso la ndoa. Teso.
Ndio madam.
Kaniitie huyo binti.
Sawa.
Nimekuja kusikiliza wito wako.
Mdomo wako unatoa maneno machafu mno. Naomba ukinyamazishe.
Sawa madam, nakusikiliza.
Cha kwanza, sikuhitaji nyumbani kwangu. Cha pili, tangu uanze kunichunguza umegundua nini? Je, mimi ni mzuri au ni mbaya?
Nimegundua mengi sana. Na kuhusu wewe mbaya au mzuri, au ni mambo yako, mimi hayanihusu.
Maneno yako yanazidi kuchafua ngoma za masikio yangu. Nakupa onyo la kwanza na la mwisho. Mambo yote uliyoyagundua kuhusu mimi ni heri ukabaki nayo mwenyewe kuliko kayatoa sehemu nyingine, maana uhai wako utakuwa umeuza kwa bei rahisi.
Na vipi nikiufunga mdomo wangu nitakuwa salama?
Bila shaka, maana ukifumbua mdomo wako utakufa.
Kwa heri.
Suzi, Suzi, naomba nisaidie.
Oh, kumbe na msaada mkubwa sana kwako. Nafurahisha sana.
Hivi kumbe unaishi kwenye nyumba nzuri kidogo. Hii nyumba kama sio ngeni, kama nilishawahi kuja hapa. Unaishi na nani hapa?
Naishi mwenyewe. Lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nilikuwa nikiishi na dada yako wa kazi.
Na hivi hapa karibuni nilimleta Mr. Chazi.
Sasa mpango wako ni upi? Maana wote ni maadui zangu. Na kama Shula na yeye atakuwa hai, anafahamu mengi kuhusu machafu yangu. Kwa hiyo hao wote ni maadui namba moja katika maisha ya utajiri wangu.
Okay. Kwani wewe una mpango gani?
Mpango wangu ulikuwa ni kumuua Shula. Lakini kwa sasa naona kuna haja ya kukachomoa kaloo kingine.
Kivipi?
Namaanisha inabidi Chazi naye auawe, kwa sababu hataweza kukaa bila kufuatilia mali zake.
Ni kweli. Mpango wetu wa mwanzo ulikuwa ni kufuatilia mali za Mr. Chazi. Lakini kwa sasa Chazi ni mdhaifu sana.
Mdhaifu? Kivipi?
Sumu uliyomwekea imesababisha kudhoofisha kabisa viungo vyake vya mwili. Hivyo kuna wakati mwingine vinashindwa kujicontrol.
Kwa hiyo pointi yako ni ipi?
Pointi yangu ni hii hapa. Kuna mtu akitoweka duniani, basi Chazi atakuwa hana nguvu tena. Pia ni adui yako namba moja. Na maanisha Shura. Kama tukifanikisha kumuua Shura, basi Chazi atakuwa hana nguvu tena.
It's good idea.
Shura, si ulinikataa? Basi wacha nikutangulize kuzimu.
Hello madam.
Unamjua yule mume wangu?
Mume wako ni mtu maarufu sana, hivyo namfahamu vizuri.
Nahitaji auawe. Pia yuko pamoja na yule binti Shula. Baada ya muda mchache nahitaji kupata taarifa ya kifo chao. Nitakuongezea dau.
Sawa madam. Utafanya kazi yako vizuri sana.
Nawezaje kukuamini Mr. Maki?
Kuhusu kuniamini, hiyo ni juu yako. Lakini tayari nimeshakuwa mwanasheria wako. Je, unaweza ukanipa chochote ninachokitaka kama ulivyoniahidi?
Kwenye kumbukumbu zangu sikumbuki kama nilishawahi kusema kitu kama hiko.
Kuna siku ulinipigia simu.
Mpaka sasa imefikia 90% ya mpango wangu. Ninachohitaji si kampuni tu, bali nahitaji mali zote ziingie mikononi mwangu. Bila wewe mimi siwezi, kwa sababu wewe ni mwanasheria wake. Nipo tayari kukupa chochote kile utakachohitaji ili tu niweze kufanikisha mpango wangu. Oh, kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Good. Nilikuwa nakutaka wewe.
Mbona leo una furaha hivi? Ni kipi kinachokupa furaha?
Unatamani kujua?
Ndiyo.
Vipi kama nikikwambia? Kifua chako kinaweza kuhimili maneno yangu?
Bila shaka.
Mdomo wangu hauna uwezo wa kufikisha maneno kwa uzito. Hivyo subiri ujionee kwa macho yako. Chawa.
Yes, madam.
Hakuna mtu yote aliyekuja kuniulizia?
Hapana.
Okay. Usije kumruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani nikiwa sipo.
Sawa madam.
Sawa.
Haya.
Niambie Chawa.
Boss, kuna mgeni wako.
Okay, nakuja.
Haya.
Karibu. Pia niko hapa kwa ajili ya kusikiliza. Unaweza kuniambia kilichokuleta kabla mimi kufanya maamuzi?
Asante sana. Naomba utupishe kidogo, tuna mazungumzo. Kwanza samahani sana kwa kuja tena katika upeo wa macho yako kwa mara nyingine. Mke wangu, naomba yote yaliyopita tuyaache, tugange yajayo. Isitoshe, wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Na mke wangu wewe hukuwa hivi. Ni mwanamke ambaye mwenye roho nzuri. Najua haya yote yaliyotokea mke wangu ni shetani tu alikupitia. Naomba tugange yajayo. Rudisha moyo nyuma. Yaliyopita yamepita. Naomba rudisha moyo nyuma. Mimi nipo tayari kusamehe kila kitu.
Ungeenda kwenye pointi, ingekuwa vizuri zaidi kuliko kujizungusha.
Nicho tu mke wangu. Labda kingine ni kudhihirisha tu upendo wangu wa dhati kwako. Nakupenda sana mke wangu.
Iko ndo kilichokuleta au kuna kingine?
Sina lingine zaidi ya hili. Nakupenda sana. Mke wangu. Mke wangu. Una nini wewe? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Una nini?
Mfanye Madam Boss. Madam Boss.
Shida nini mke wangu?
Kuna nini? Eh?
Pole mke wangu.
Naomba mtoke nje.
Sumbu toke nje, toka.
Sio yeye tu, mpaka wewe utoke.
Mke wangu. Yaani una maana hata mimi mumeo pia nitoke nje, si ndio hivyo?
Usije ukaniita tena hilo jina. Alafu kwani wewe ni nani mpaka usitoke? Toka nje.
Naona unapata shida ya kucheka kimya kimya. Unaweza ukaniambia unacheka nini?
Ex-boss wangu, sio kama mimi nacheka. Nafikiri mimi nacheka? Aka, mimi sicheki. Hala hala dia ex. Yaani jamani, Wengine wana maex mademu na wanaume, mimi nina mabosi ma ex. Nafikiri bosi kwamba mimi hata wanafikiri kwamba mimi nakucheka wewe. Hata mimi nina mambo yangu tu ambayo nayawaza. Ila maisha haya, yaani maisha haya ni kama gwaride. Ukisikia mbele geuka. Wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa mwisho. Ile yule wa katikati anabaki kuwa pale pale katikati. Bora mimi jipakie kuwa katikati. Haya mambo ya kuja kuwa bosi wa historia mimi siyataki. Marcus Yanga bingwa wa kihistoria. Kuna hadi mabosi wa kihistoria. Hii dunia bana, yani watu wamekuwa sasa hivi vibenteni. Wamekuwa vibenteni. Wanalelewa. Baada ya kuwa vichwa vya familia sasa hivi wamekuwa mikia ya familia. Wamekuwa vibenteni. Wanalelewa. Wamekuwa vibenteni. Wanalelewa.
Teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la